Shehe na mwanamke walimuua jamaa kisha akaamua kukimbilia nje, ila shehe akagundua kwamba kuna kitu amesahau ndani. Kuingia ndani akamkuta mtu ambaye alimuua yuko hai, ndo kwanza anakatakata mboga. Ndipo shehe akafahamu kwamba yuko katikati ya mtego na hapa ameingizwa mtegoni, na yeye alikuwa ndo muindwa katika hii dili nzima. Shehe baada ya hapo tu alivyogundua alianza kulia sana na kuomba msamaha na kujua kabisa kwamba akileta utani tu basi maisha yake ndiyo atakuwa ameishia hapo hapo. Je, kuna siri gani na kwa nini yote amemkuta huyu shehe? Basi ungana na mimi katika huu mzigo tufahamu huyu shehe ni nani na kwa nini hili tukio limemkuta yeye, na huyu shehe nje na hapa alifanya kitu gani? Sasa usisahau kusubscribe channel yetu ya Cruz Mastory kuweza kupata recap na movie kupitia hii channel. Sasa tuanze mzigo. Bwana, kuna huyu shehe. Huyu shehe bwana alikuwa ni tapeli, alikuwa sio shehe kweli. Yaani mishe zake nyingi zilikuwa ni utapeli utapeli, na alikuwa amewatapeli watu wengi sana, na yeye alikuwa anasema ana uwezo mkubwa wa kuweza kutoa majini. Je, ni jini gani ambalo linaweza likatoka kwa huyu shehe? By the way, alikuwa ni mdanganyifu tu na mtu ambaye anapiga pesa, yani yeye yuko kibiashara zaidi, na amegeuza kuwa dini ni sehemu ya biashara, na anadanganya kama anatoa majini, ila ilhali hatoi majini, ila anatengeneza utajiri kupitia matatizo ya watu. Shehe fulani hivi ambaye mpigaji kinoma noma, ana triki mbalimbali, yani ni kama mazingaombwe tu, anafanya triki za ajabu ajabu ili mradi aweze tu kupata pesa za watu na kidanganya kwamba anaweza kutoa majini. Sasa hii tukio bwana linaanza shehe mmoja ambaye huyu shehe yeye kazi zake zilikuwa ni utapeli sana, na alikuwa ameibia watu wengi sana kiasi kwamba hadi baadhi ya watu wakawa wanamtafuta. Yani tayari alikuwa wanted na watu wengi walikuwa wamempangia plani ili ya kuweza kumdhibiti, kwa sababu anachokifanya sio kitu kizuri na vile vile anachafua dini. Sasa kuna hii familia moja ambayo tunakutanishwa hapa, ni familia ya Halidi. Halidi alikuwa ni mwanaume ambaye na mke wake, alikuwa yeye yuko na mke wake. Leo hii aliamua kumpigia simu shehe na kumwambia kwamba ana mke wake ni mgonjwa sana na asumbuliwa na mapepo, kwa hiyo anahitaji shehe aje kumfanyia dua ili mradi majini aweze kumtoka. Angalia kwanza, shehe anamiliki gari kali kishenzi, kwa sababu tayari hela nzima kapata katika upigaji. Hakujua kwamba Halidi na mkewe sio kwamba alikuwa na matatizo, ila alikuwa amemuita shehe tu ili waweze kumuingiza kwenye mtego. So anajua tayari kwamba huyu shehe ni tapeli. Kwa hiyo shehe hakujua kitu chochote. Alivyofika Halidi akamwambia kwamba mke wangu ni mwezi umepita sasa hivi hajisikii vizuri kabisa na hawezi kula chochote, kwa hiyo nahitaji kwamba uweze kumtibia mke wangu ili awe sawa, na nitakulipa hela yoyote unayotaka ili mradi tu uweze kutoa majini ambayo yako kwa mke wangu. Sasa shehe anajua mishe zake kwamba ni utapeli mtupu, na akisikia habari ya hela shehe hawezi kuacha pesa kabisa. Kwa hiyo shehe akaamua kukubali, akasema hamna shida, kwa jina la Mungu tu nitafanya kila kitu na huyo mwanamke atakaa sawa kabisa, usihofu, mimi ndo bingwa wa kutoa mapepo yote, mapepo mikosi, mimi yote naweza kutoa. Halidi alikuwa anatia huzuni sana. Shehe akaamua kwenda moja kwa moja ili akamwangalia mke wake, ila shehe aliomba hela nyingi sana. Unajua tena shehe ni mpigaji, kwa hiyo shehe aliomba hela nyingi sana apatiwe ili akaifanye hiyo kazi. Jamaa akamwambia hamna shida, hiyo pesa yote unayoitaka shehe, sisi tutakupatia, ila cha msingi kwanza mke wangu lazima awe salama na hakikisha mapepo majini yasiwepo tena kwake. Kwa hiyo shehe tayari, yule jamaa alivyotoka tu nje, shehe akaanza kuseti mitambo yake. Kiuhalisia bwana, shehe anatembea na mashine ya shoti, anadanganya kama anatoa majini, kumbe anampiga mtu shoti. Mtu akirukaruka vile, wewe mwenyewe utajua kwamba majini yametoka, ila kiuhalisia ni upigaji tu. Akaweka tu nyaya za umeme katika vidole vya yule mwanamke na kidole cha mguu, ili mradi tu aweze kufanya kazi yake. Halidi alivyoingia ndani akakuta tayari kila kitu kishasetiwa, naye bila kujua kwamba shehe ameweka mchezo tu, yani mchezo fulani wa nyaya za umeme ziko kwenye briefcase, ili tu akiruhusu basi mwanamke atapigwa shoti, itaonekana kama ni mapepo yametoka. Akaletewa udi, akaletewa uvumba na ubani, akawa ameweka pale na chotezo, ili mradi kama anafanya dua, ila kiuhalisia huyu shehe hakuna dua yoyote inayofanyika hapa, bali ni utapeli mtupu. Na Halidi na mke wake wote wanajua, kwa sababu hii ni mission ambayo wao wenyewe wameitengeneza. Kwa shehe pale akaanza kujifanya anasoma soma dua, anatumia jina la Mungu, anajifanya anatoa mapepo, kumbe huku amesha seti mguu wake chini huko katika kile kibatani ambacho cha shoti ambacho yeye anajua akikanyaga tu hivi tayari yule mwanamke anaanza kupiga shoti. Basi mwanamke akapigwa piga shoti hadi Halidi akawa anashangaa, yani ni kama kweli shehe anatoa majini pale, ila kiuhalisia ni mwanamke anapigwa shoti ya umeme mkali mno. Baada ya muda shehe akajifanya kama dua imeshaisha pale, akamwambia Halidi, umeona Mungu wangu mimi ni mkubwa na mimi hizi kazi nazijua, sijawahi kutoa mapepo yakashindikanika kutoa. Umeona hapa Tayari huyu mwanamke mapepo mikosi yote itakuwa imemwachia na mke wako atakuwa yuko salama kuanzia muda huu. Ila kiuhalisia hakuna cha usalama wowote. Shehe chini alikuwa amekanyaga ile batani ya kuweza kupiga shoti. Kiuhalisia shehe ni mpigaji kishenzi jamani. Hebu mashehe jamani na watumishi wa Mungu, hebu haya mambo ya upigaji tuyaache. Angalia ni mwenzenu hizi triki anazozitumia, eti anatoa mapepo, kumbe anampiga mtu shoti, afu yeye anasingizia ndio ametoa mapepo kupitia dua yake. Kwa hiyo Alidi akamwambia kama shehe umeshamaliza kazi, ngoja mimi nikafanye mchakato ili nikutafutie kile kiasi ambacho napaswa nikulipe ili kila kitu kiende sawa. Alidi alikuwa amenyoka sana. Unajua Alidi ana mambo mengi na anatambua kabisa kwamba ikifanyika hivi lazima amlipe shehe, yani lazima afanye kila kitu cha kumlipa shehe. Kwa hiyo shehe akatoa maji akasema haya maji ni maji ya baraka, maji ya upako haya. Haya utamnyunyuzia na utampaka na mengine atakunywa katika hizi siku, ili mradi afya yake na mapepo yasimrudie tena. Ila shehe yuko mtegoni bila hata yeye kujua. Afu hao jamaa wako wapole kama hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo baada ya Walidi kutoka tu, shehe akarudisha vitu vyake vya umeme, akachomoa zile nyaya zake akazirudisha kwenye begi kama hamna kinachoendelea. Baadaye akamfunua yule mwanamke. Kuangalia mwanamke, mwanamke akawa analia, anamwambia naomba unisaidie kutoka hapa, huyu mwanaume ananitesa sana, amenifungia hapa, naomba tufanye juu chini tutoke, mimi sina mapepo yoyote. Leo mwanamke amechanganyikiwa. Sasa shehe akawa anamkatalia yule mwanamke kwa sababu anajua kwamba akianza kumsaidia mwanamke kile kibunda chake atakikosa. Ila baadaye shehe akaona isiwe kiasi kwanza, naweza nikawa nimejipatia mke hapa kabisa, hebu ngoja nimchukue huyu mwanamke, anaweza akawa nikajipatia kama mke kabisa nikaenda kuishi naye. Akaamua tu kukubali kumsaidia yule mdada ambaye alikuwa amefungwa pale, na mdada akasema kabisa huyu jamaa amechanganyikiwa, anasema eti mimi na mapepo, mimi sina mapepo tu, amenifungia hapa muda wote, ananitesa. Kwa hiyo shehe akaamua kwenda moja kwa moja kwa jamaa Halidi ili hawezi aende akamwibie funguo na ifunguo ya zile minyororo na pingu alizofungwa yule mwanamke ili aweze kwenda kumtorosha. Kwa hiyo shehe akasoma zake pale, akaangalia angalia mazingira, akajifanya anamuongelesha jamaa, kumbe target yake yote aweze kuiba funguo. Akamwokoa yule mwanamke, akaamini kwamba huyu mwanamke anaweza akamwokoa, akamtoa pale, akawa ndo waifu wake. Yani unajua shehe akawa tayari ameshajipatia jiko lake. Kwa hiyo shehe akaiba pale funguo. Baadaye jamaa alivyozubaa tu kidogo, shehe alivyokuwa mjanja akapita na funguo. Yani shehe ni mwizi, mwizi mwizi haswa yani. Akatembea zake na funguo jamaa bila kujua tu, shehe akawa amepita nao kisailensa yani bila kujua. Baadaye shehe akamwaga jamaa. Kumbe mda ule jamaa anaagwa, shehe tayari funguo ameshaipata mkononi. Akaenda kufungulia minyororo yote na zile pingu alizofungwa mwanamke ili awe huru, ikiwezekana shehe atoroke na huyu mwanamke. Unajua shehe huyu hana muda wa kupoteza kwa sababu yeye mwenyewe kwanza picha inaanza, yeye mwenyewe ni mpigaji. Kwa hiyo hapa yenyewe kashaona ehe, tayari mazingira nishayapata na nikitembea na huyu maisha yangu atakuwa shanyoka. Kwa hiyo shehe akawa amemaliza mambo yake. Jamaa bila kujua kwamba huyu mwanamke ameshatoroshwa. Kwa hiyo shehe akamtorosha mwanamke mdogo mdogo. Kumbuka shehe kashachukua kibunda chake na ile anataka atoke tu mbele, anamkuta Alidi. Alidi anaanza kumuuliza, unataka umtoroshe mke wangu? Unataka kukimbia na mke wangu? Shehe anajifanya anatetea tetea pale, ila ghafla kuna jambo la ajabu likatokea. Yule mwanamke akamchoma kisu yule jamaa Halidi, jamaa akaanguka chini pale pale. Shehe alivyoona vile akamchukua mwanamke akawa anakimbia naye. Yani tayari kashamuiba mwanamke, sasa anaona kawini. Ile shehe anageuka hivi, anatoka hivi, anapita jikoni, anamkuta jamaa ndo kwanza anakatakata mboga. Hapo hapo shehe akajua kwamba yote kilichokuwa kimeendelea ulikuwa ni mtego na yeye alikuwa katikati ya mtego. Jamaa akamwambia, huu utapeli utafanya hadi lini? Ningeamua kukufanya jambo lolote nisingeshindwa, ila acha utapeli. Kama unafanya kazi ya Mungu fanya kweli kweli. Acha utapeli, acha kujipatia pesa kutumia jina la dini. Unazalisha sana dini yetu, na ukirudia tena nitakufanya jambo la ajabu sana. Leo nimekuacha kama msamaha tu, ila ukirudia tena nitakufanya kitu cha ajabu sana. Sasa cha ajabu kwamba ambacho huyu shehe alikuwa hajui kwamba huu ulikuwa ni mtego na yote yalikuwa yanaendelea hapa yalikuwa ni mauzauza. Yani hapa ilikuwa tu ni kachezewa mchezo wa mashetani. Shehe alilia sana, yani yote ulikuwa ni mtego. Hapa wote hakuna binadamu, yani wote hapa ni majini, walimfanyia mtego wa ajabu, na shehe angechelewa kidogo angeshamaliza. Shehe alivyoruhusiwa kuondoka, oh, aliahidi kwamba hatarudia kufanya tena hiyo tabia. Bwana, huu ndo mwisho wa mzigo wetu, na shehe ndo hivyo tayari wameshamruhusu aondoke, na akaahidi kwamba hatarudia tena kufanya, maana aliona kabisa amenusurika kifo. Mimi nafahamika kama Cruz Mastory. Kama hujasubscribe channel yetu hii unategemea nini? Maana recap nyingi sana ambazo hutozipata channel yoyote utazikuta kwetu. Kwa hiyo cha msingi usisahau kulike, comment, share na chengine zaidi, basi usisahau kusubscribe channel yetu, maana tuna video pendwa sana. Ila kumbuka hizi zote ni recap na movie clip.
Ukipenda movie unaweza kuiulizia tukupatie. Kama umependa movie unataka full movie tukupatie, au kama movie itakuwa inapatikana hapa YouTube, nitaweka link chini upande wa description ili kwenda kuiangalia movie full. Ila kumbuka hii ni recap tu, sisi tunafanya recap, hatutoi full movie na haki zote za movie zimehifadhiwa. Cha msingi like, comment, share, subscribe channel yetu ya YouTube kama Cruz Mastory. Unasubiri nini bwana? Na kama kuna unataka mawasiliano zaidi, nimeweka namba yangu ya simu hapo, unaweza ukanicheki ukasema oya Cruz, tupige hata story kidogo.